Jeshi la polisi mkoani Mwanza linamshikilia mkazi wa kijiji cha Malya, tarafa ya Ibindo, wilayani Kwimba mkoani humo, Fabian Pauline mwenye umri wa miaka 32 kwa tuhuma za kumuua mtoto wake Alvin Fabian mwenye umri wa miaka 3 kwa kumshushia kipigo. Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza, Wilbroad Mutafungwa, akizungumza leo na waandishi wa habari, amesema mtuhumiwa alifikia uamuzi huo baada ya kumkuta marehemu amejisaidia haja kubwa na kujipakaza maeneo mbalimbali ya mwili wake, ndipo alipoanza kumchapa kwa kutumia fimbo na kupelekea kifo chake.
Mnamo tarehe 9 mwezi wa 5 mwaka huu majira ya saa 4 za asubuhi katika kijiji na kata ya Malya wilayani Kwimba katika tarafa ya Ibindo, mtu mmoja aitwaye Alvin Fabian ambaye ana umri wa miaka 3, ni mtoto huyu mkazi wa kijiji hicho cha Malya, aliuawa kwa kupigwa kwa kutumia fimbo sehemu mbalimbali za mwili wake na baba yake mzazi ambaye anaitwa Fabian Pauline, ambaye baba huyo ana umri wa miaka 32, mkulima na mkazi wa kijiji hicho cha Malya. Baba huyo aliamua kumshambulia kwa fimbo mtoto wake huyo baada ya kumkuta huyo mtoto akiwa amejisaidia haja kubwa na kujipaka kinyesi mwili mzima. Mwili wa Alvin Fabian umefanyiwa uchunguzi na kukabidhiwa kwa ndugu kwa ajili ya mazishi. Mtuhumiwa baada ya kufanya tukio hilo la kikatili kwa mtoto wake kwa kumshambulia mara kadhaa mwilini kwa kitendo hicho, alikamatwa na sasa hivi ameshikiliwa na jeshi la polisi, na taratibu za kisheria zikikamilika atafikishwa mahakamani kwa kufanya kosa hilo la mauaji. Lakini tukio lingine ni kwamba pia tarehe 14 mwezi wa 5 mwaka huu majira ya saa 3 za asubuhi huko katika mtaa wa Isenga B kata ya Kiseke wilaya ya Ilemela, mtu mmoja aitwaye Amani Abedi Manyama miaka 31, mfanyabiashara na mkazi wa Tabata jijini Dar es Salaam, alikutwa akiwa amejinyonga hadi kufa kwa kutumia waya wa kuanikia nguo kwenye mti wa mwembe nje kidogo ya nyumba ya babu yake aitwaye Belson Machumu Masuni miaka 67, ambapo alikuwa akiishi. Inasemekana kwamba Amani Abeid alikuwa anasumbuliwa na maradhi mbalimbali yaliyomfanya kulazwa katika hospitali ya rufaa ya Bugando tarehe 12 mwezi wa 5 mwaka huu, na tarehe 13 mwezi wa 5 mwaka huu aliruhusiwa kutoka hospitalini hapo na baada ya kuwa amepata nafuu. Chanzo cha tukio hilo ni msongo wa mawazo uliotokana na kuugua kwa muda mrefu kwa huyo marehemu. Mwili wake Amani Abeid umehifadhiwa katika hospitali ya Sekou Toure kwa uchunguzi zaidi. Tukio lingine ni kwamba tarehe 14 mwezi wa 5 mwaka 2024 ilikuwa ni majira ya saa 1 na dakika 43 za usiku katika kijiji cha Kitumba, kata ya Kisesa, tarafa ya Sanjo, wilaya ya Magu, mkoani Mwanza. Mtoto mwenye jinsia ya kike mwenye umri wa miaka 8, mwanafunzi wa darasa la kwanza katika shule ya msingi Kitumba na mkazi wa Kigungumule, alipigwa na babake mzazi kwa kutumia ubapa wa panga, fimbo na mkanda wa suruali sehemu mbalimbali za mwili wake na baba yake mzazi huyu ambaye anaitwa Ezroni Macheya. Huyu ana miaka 47, kazi yake ni dereva na mkazi wa eneo hilo la Kigungumule. Na mtoto huyo alipata maumivu makali sehemu za mapaja, mgongoni na kwenye mkono wa kulia. Baba huyo alimshambulia mtoto wake kwa madai kuwa mtoto huyo amekuwa na tabia za kuzurura mtaani na kurudi usiku akiwa amechelewa. Sasa matendo hayo yamempa hasira babake mzazi na kuamua kumfanyia shambulizi la aina hiyo mwanaye ambaye limempelekea madhara makubwa katika mwili wake. Mtoto huyu amepata michubuko sehemu mbalimbali za mwili wake na amepelekwa kituo cha afya cha Kisesa kwa ajili ya matibabu na hali yake sasa hivi inaendelea vizuri. Mtuhumiwa Ezron Machea alikamatwa kufuatia tukio hilo Na anaendelea kuhojiwa na uchunguzi ukikamilika atachukuliwa hatua stahiki kwa mujibu wa sheria. Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza tunaendelea kutoa rai kwa wananchi wa mkoa wa Mwanza kutafuta njia sahihi ya kutatua matatizo yanayowakabili kuliko kufanya maamuzi yasiyo na busara na ambayo yanazua taharuki katika jamii.